Ilikuwa pale tumeyatatua. Sasa inaeleweka wazi vile mambo ya elimu ya watoto wetu itaendelea tukisonga mbele. Jambo la pili nikasema tutaajiri waalimu. Leo tumeajiri waalimu 100,000 kufikia leo. Katika budget hii ambayo tumepitisha, tutaajiri waalimu wengine 24,000 kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya tena atawachwa nyuma wakati tunasomesha watoto wetu. Kila mtoto awe katika shule iliyo mbali ama karibu, iliyo katika miji ama vijiji, watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Vile nimesema, tukiungana na wabunge wetu kupitia National Government Constituency Development Fund, tumeshughulika na marafiki wetu wa World Bank na wengine, tumejenga madarasa 23,000 katika taifa letu, lakini pia tutaongezea madarasa mengine tukisonga mbele, na tunaanza leo pia hata na za hapa Buiruri. Na tumetengeneza funding model mpya ambayo inasawazisha watoto wetu wote. Watoto kutoka jamii maskini ama tajiri watapata nafasi sawa katika TVET zetu na katika universities zetu. Tuhakikishe no child is left behind. Kwa hivyo ile kazi mlinipatia ya kurekebisha na kusawazisha watoto wetu wote kupitia kwa elimu, hiyo kazi mimi niko tayari kufanya mtihani yake mwaka ujao, because every commitment I made we have discharged ourselves. Ni kweli ama si kweli? Katika budget yetu ya mwaka huu tumeongeza pesa ya elimu, na hatujaongeza pesa kiholela, tumeongeza pesa makusudi. We have an intention. It is deliberate that we have added more resources to education. Many people don't understand the place of education in any nation or society. I want to challenge those who are asking us questions. Go to countries that there is no proper education and you will see the misery and the difference. Elimu ndio inaleta usawa katika taifa letu la Kenya. Ndio inafanya mtoto wa maskini awe sawa na mtoto wa tajiri. Ndio inatupatia nafasi ya kila mtoto aweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Elimu ndio inawezesha kijana kama mimi niliyozaliwa mahali ambapo hapajulikani, mtu ambaye aliuza kuku barabarani akawa rais wa Jamhuri ya Kenya. Elimu ndio inafanya kila mtoto wa Kenya apate nafasi sawa na mwenzake. Na ndio sababu hiyo hatuweki pesa nyingi kwa elimu kwa kudhania ama kwa kukosa mahali ya kuweka pesa. It is intentional, it is deliberate, because that is what makes the difference in our nation. It makes the difference between how we make progress or if we are going to stagnate. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana katika hii harakati ya mambo ya elimu, na nataka niseme nikiwa hapa Buiruri leo, kuna wakati mlinialika wakati mlikamilisha jengo lenu hapo, lakini leo mimi nimefika hapa mwenyewe. Buiruri hoye! Sikizeni bwana. Chairman wa shule ameongea, amesema ya kwamba hii shule imejengwa, majengo yake kidogo sasa yameanza, haina nafasi ya kutosha kwa vijana wetu, na mimi nimekubali ya kwamba tutasaidiana na nyinyi kubadilisha hii shule yenu. Unasikia bwana chairman? Kwa hivyo nimekubali ya kwamba tutawajengea madarasa 30. Madarasa 24 pamoja na laboratories 4. Na hiyo kazi mimi nataka ianze tukamilishe kabla ya Disemba mwaka huu, kazi hiyo yote iwe imekamilika. Tumekubaliana vile tumegawana kazi.
Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana ya kwamba huyu CS wangu Bwana Eric Murithi ataenda kuleta mchoro ya hiyo drawings ya shule hiyo, na mimi nitatumana pesa next week ya kuanza kujenga hiyo madarasa. Nataka nikiondoka hapa mnipatie akaunti ya shule ndio tuanze kujenga hiyo shule, tukamilishe miezi 3-4 tuwe tumemaliza hiyo kazi, si ndio? Pia hapa nimeambiwa ya kwamba vijana wanakaa nje wakati wanakula lunch. Kwa hivyo nimekubali vile vile tutawajengea multipurpose hall, na nimeamurisha waziri wetu Bwana Ogamba ambaye ni mtu wenu wa sehemu hii atafutane na Waziri Alice Wahome wakuje wajenge hiyo multipurpose hall. Hii madarasa mimi nitajenga na marafiki zangu, niko na marafiki wengi, si namna hiyo? Alafu shule yetu ya primary school, nimeambiwa kuna shule ya primary school hapa na iko na wanafunzi 2,000 na inahitaji madarasa, si namna hiyo? Kwa hivyo nimekubali ya kwamba tutajenga madarasa pia katika hiyo shule, madarasa 20 ya hiyo shule. Wewe Bwana Kele, sasa wewe ndio utakuwa nyapara wangu wa kuhakikisha hiyo kazi inafanyika. Na hiyo kazi tena nataka nikitoka hapa munipatie account ya hiyo shule, hiyo kazi vile vile ianze. Wewe ukimaliza next week, hiyo wiki ingine kazi ya ujenzi ianze. Nimekubaliana na chairman atatafuta contractor na wewe ndio utasimamia hii ujenzi ya hapa chairman, si ndio? Tumekubaliana. So ile shule ya pale ya primary school Chugulu, hiyo shule ya Shugulu, hiyo shule ya primary school tutawapatia milioni 25 ya kufanya hiyo kazi. Na hii ya hapa tutatoa milioni 40 ya madarasa na milioni 70 ya multipurpose hall. Tumalize hiyo kazi, hii shule iinuke. Tukikamilisha hizo project zote ya hii shule, hii shule sasa itakuwa imetosha kuwa national school, na tutapanga mambo yake vile itasonga mbele. Na huyu Migos Ogamba sasa, bibi yako sasa hayuko hatarini. Hawa watu sasa unaweza kuendelea kukaa na mama. Nasikia walikuwa wametuwekea vitisho ya kwamba usipofanya maneno watakujia mama, si ndio? Lakini nashukuru sana huyu PS Ogamba atafanya kazi na mimi, na nimekubaliana ya kwamba hii madarasa hii milioni 40 ya kujenga madarasa hapa, rafiki yangu number 1 ni deputy.